Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Pia napenda kuwashukuru wenyeji wetu kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF kwa kuungana nasi kwa ajili ya kufanikisha tukio la utiaji saini wa mkataba wa kupanga jengo la PSSSF Commercial Complex. Kufuatia mabadiliko yaliyotangazwa hivi karibuni na muungano wa Axian Telecom pamoja na Bwana Rostam Aziz, mfanyabiashara mkubwa anayejulikana hapa Tanzania, kuhusu kukamilika kwa mchakato wa umiliki wa kampuni iliyounganishwa ya MIC Tanzania PLC, yani Tigo na Zantel katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunategemea ukuaji mkubwa ambao umepelekea uhitaji wa nafasi kubwa ya ofisi kwa ajili ya kuweka staff, na tumeona sehemu ambayo ni sahihi ya sisi kuhamia ni PSSSF Commercial Complex kutokana na sifa zote ambazo mkurugenzi mkuu wa PSSSF ambazo amezitaja hapa, sitapenda kuzirudia. Lengo la kuhamia jengo hili ambalo nimearifiwa na mkurugenzi mkuu amerudia mara kadhaa kusema kwamba hili ndio jengo refu kuliko yote Afrika Mashariki. Actually sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki. Ni kuziweka sehemu moja timu zilizounganishwa Tigo na Zantel ili kujenga mazingira bora yatakayochagiza umoja na ubunifu miongoni mwa wafanyakazi wetu ili kwa pamoja tuweze kutengeneza bidhaa na kutoa huduma za hali ya juu kwa wateja wetu zaidi ya milioni 14 ambao tunawahudumia kwa sasa. Tunatarajia kuanza kuhamia hapa mwishoni mwa mwaka huu 2022 kwa sababu tunahitaji kidogo kufanya fittings and all that, na hiyo itachukua karibu miezi 9. Ambayo hii itatusaidia kufanya ofisi hizi zitaakisi utamaduni wetu ambao tumejijengea sisi Tigo na Zantel, na tutajitahidi kuifanya iwe mahali pazuri pa kufanya kazi, kukuza vipaji vya ndani. Makazi haya mapya yanajumuisha vyumba vya mikutano vilivyowezeshwa na teknolojia na vituo vya kazi ambapo timu zinaweza kufanya kazi kwa pamoja na wadau mbalimbali, washirika na wafanyakazi ambao wapo nje ya makao makuu. Kama mnavyojua, sisi ni sehemu ya kampuni ya Axian ambayo makao makuu yetu yako Madagascar, lakini tuna ofisi Mauritius, Dubai, Paris. Kwa hiyo tunahitaji from time to time kuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo nafikiri tutakapotengeneza hizo fittings and all that zitatuwezesha ili tuweze kufanya kazi kwa njia hiyo. Kampuni ya Tigo imekuwa mstari wa mbele katika kubuni bidhaa na huduma zinazowalenga mteja mmoja mmoja pamoja na wateja wa makampuni makubwa na madogo. Nichukue fursa hii kuwahakikishia ya kwamba zoezi la kuhamisha makao makuu ya Tigo Tanzania kutoka jengo la Derm Complex ambapo tupo sasa na kuja kwenye hili jengo la PSSSF Commercial Complex hakutaathiri utoaji wa huduma zetu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo huduma zetu zitaendelea kutolewa katika hali kama ambayo inapatikana sasa hivi mpaka pale ambapo tutahamia kwenye hili jengo, na tukishahamia kwenye hili jengo kama nilivyosema hapo mwanzoni, tutaendelea kuboresha huduma zetu zaidi kwa mtu mmoja mmoja pamoja na makampuni. Kwa kumalizia, napenda kushukuru tena wenyeji wetu PSSSF kwa kutupa ushirikiano wa hali ya pekee pamoja na kuhakikisha zoezi hili linafanyika kwa weledi mkubwa sana. Hili zoezi tulilianza muda mrefu kidogo, tumekuwa na discussions nyingi sana na Bwana Sultani anajua, tumekuja hapa mara kadhaa, ametutembeza kwenye jengo, tumeliangalia, tumeanza majadiliano back and forth mpaka tukafanya mkutano na mkurugenzi mkuu hapa, lakini nafikiri tumeenda vizuri na leo tunaona tunafikia sehemu ambapo tunaweza kusema tumefikia mahali pazuri sasa. Kwa namna ya pekee nichukue fursa hii tena kumshukuru kwa dhati mkurugenzi mkuu wa PSSSF CPA Hosea Kishimba kwa kuwa nasi kila hatua na kuhakikisha tunafanikisha siku hii ya utiaji saini. Asante sana CPA ya Kishimba.
Katika tukio hili muhimu sana kwa taasisi zetu hizi mbili, tukio lililoleta fursa ya kibiashara, ushirikiano na uhusiano mwema kati ya taasisi zetu mbili. Lakini Pia ni fahari kubwa kwa taasisi zetu kukutana pamoja hapa siku ya leo kwa ajili ya hafla hii fupi ya kutia saini mkataba wa upangishaji ambao unafungua ukurasa mpya wa mahusiano kati ya PSSSF na Tigo. Niseme karibuni sana PSSSF, hapa ni nyumbani kwenu, muwe huru kufanya biashara katika maeneo haya. Lakini kabla sijaendelea sana, nitoe picha fupi tu ya mfuko wetu, mfuko wa PSSSF. Kama mnavyokumbuka ni zao la kuunganisha mifuko minne iliyokuwepo kabla ya mwaka 2018, ambapo tulikuwa na mifuko minne. Tulikuwa na mfuko wa PPF ambao kiuhalisia ndio walioanzisha wazo la mradi huu. Tulikuwa na mfuko wa PSPF, tulikuwa na mfuko wa LAPF na tulikuwa na mfuko wa GPF. Mifuko hii yote kwa maelekezo na maamuzi ya serikali iliunganishwa mwaka 2018 na tukawa na mfuko huu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, kwa kifupi tunaita PSSSF. Majukumu yake ni manne. Jukumu la kwanza kuandikisha wanachama, jukumu la pili kukusanya michango, na jukumu la tatu kuwekeza, jukumu la nne ni kulipa mafao. Kwa hiyo uwekezaji uliofanywa na mfuko katika ujenzi wa jengo hili hapa tunaoliita PSSSF Commercial Complex ni mojawapo ya utekelezaji wa majukumu ya mfuko, hasa jukumu lile la uwekezaji. Aidha, uwekezaji katika majengo ya vitega uchumi husaidia kulinda thamani ya mfuko, thamani ya fedha inayokusanywa kutoka kwa wanachama dhidi ya mfumuko wa bei na kuwezesha mfuko kulipa mafao ya muda kwa muda mrefu zaidi. Mfuko unamiliki majengo mengine mengi na vitega uchumi vingine vingi hapa Dar es Salaam na mikoa mingine kama vile Arusha, Mwanza, Mtwara, Dodoma na sehemu zingine ambapo pia tuna maeneo ya uwekezaji kama viwanja. Hivi sasa PSSSF Commercial Complex ndio jengo letu jipya kabisa la kitega uchumi, na tunajisikia furaha na fahari leo kuwakaribisha hapa kampuni ya kimataifa ya MIC maarufu kwa jina la Tigo kuwa sehemu ya wapangaji katika jengo hili, lakini pia wabia, maana tumejenga jengo hili tutapata partners. Partnership sio lazima iwe tu ya shares, lakini hata katika biashara kuna partnership. Tuwapongeze sana Tigo maana mmeistukia fursa hii mapema kabla wengine hawajaiona, na wakigundua kama wamepata sehemu nzuri namna hii wataumia sana, lakini kwa kweli tuwapongeze sana. Lakini tunapata nguvu hii ya kufanya haya yote kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna aliyojipambanua katika kufungua uchumi wa nchi hii unaowezesha watu kufanya biashara na kuja na sera ambazo zinatabirika ili watu waweze kuwekeza na kufanya biashara hapa nchini. Tunaanza kuona matokeo yake na matunda yake. Hii linaweza ikawa mojawapo ya kwamba biashara zinaendelea, lakini tunaona hata size ya uwekezaji inaendelea kuongezeka na wateja wengi wanaanza kurudi na kuomba fursa ya kupanga katika majengo yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo, na tunaendelea kumwombea kwamba aendelee hivyo, na sisi PSSSF tunaendelea kujipanga kuona namna ya kutumia fursa ambazo zinakuja ili uchumi wa nchi yetu endelee kujengwa, lakini pia fursa katika mfuko ziendelee kuongezeka, hatimaye tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kuwahudumia wanachama wetu kila itwapo leo. Turudie tena kumpongeza Mheshimiwa Rais. Furaha yetu kubwa leo inatokana na sababu kuu zifuatazo. Awali, Tigo ni kampuni yenye viwango vya kimataifa kama nilivyosema mwanzo, hivyo uwepo wa makao makuu yenu hapa katika jengo letu utaboresha muonekano, mandhari na mazingira ya jengo letu, pamoja na kwamba jengo letu ni zuri la kisasa hapa nchini.